Kwenye maisha hakuna kitu kinachodumu milele. Hakuna kitu kinachodumu milele namaanisha kwamba kila kitu kinapita. Hata sisi wenyewe tunapita. Sisi kama binadamu tunapita. Hakuna mtu ataishi milele hapa duniani. Ukilitambua hilo, unayo nafasi ya kurekebisha mengi, unayo nafasi ya kusamehe wengi, unayo nafasi ya kupuuza mengi, lakini pia unayo nafasi ya kutamani sana kuwa na furaha na watu wengine, hata kama wanakukosea, hata kama wanakukwaza. Unayo nafasi ya kutengeneza mambo mengi sana, kwa unajua kwamba kila kitu kitapita. Hata maisha ambayo uliishi zamani si yamepita. Ulipokuwa mdogo kuna hatua ulipitia, ukaja ukawa kijana let's say, kuna mambo ulipitia, na sasa hivi inawezekana uko mtu mzima au ndo uko kwenye umri wangu, uko tunaelekea kwenye utu uzima, kuna vitu ulipita na vimeisha na vimeenda, na maisha mengine yanaendelea. Labda leo nikutie moyo wewe ambaye uko kwenye wakati mgumu. Kuna vitu unavipitia unaona ni vigumu sana na unaona kama vile kesho yako haitafika. Wala visikutie shaka. Kesho yako itafika. Tena kesho yako inaweza ikawa njema zaidi ya hapo ulipofika. Kwa sababu kwenye hii dunia ndio tumeumbiwa maisha hayo. Kwa hiyo hata wakati upo wewe ndio wakati wako, ndio upo hapo saizi. Unaweza ukamwona mtu amefurahi, yuko vizuri, kumbe na yeye jana tu au juzi tu ametoka kwenye moto huo huo ambao wewe unaupita sasa hivi, lakini umepita. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie tu kitu kimoja, wewe mwanamke mwenzangu, maanake mimi nazungumza sana na wanawake. Sisi ndio tuna vitu vingi sana, kwa sababu mioyo yetu imekuwa ni miepesi. Ni miepesi kusikia na kupokea, ni miepesi kuumia, ni miepesi wakati mwingine kushindwa kustahimili vitu ambavyo unaona kabisa labda havitaweza kupita. Sio kweli. Mioyo hii pamoja na kwamba ina hizo changamoto, bado mioyo hii ina uwezo wa kupona na kuamua, kwa sababu kila reaction unayoichukua kwenye tukio lolote unalolipata, kumbuka kwamba linaenda kukuathiri au linaenda kukuboresha. Ukilijua hilo, utajifunza namna nzuri ya kupokea vitu na kujifunza na kuwa mstahimilivu, kwa sababu kesho yako inakuhitaji wewe. Mimi sijajua wewe unawaza nini, sijajua una malengo gani, sijajua una matamanio gani. Je, unafikiri unalolipitia leo ndio litakusababisha ukashindwa kufanikiwa huko mbeleni? Sio kweli. Hilo litapita tu, aidha limekuja kukufundisha ujifunze namna dunia ilivyo, au limekuja kukufundisha ujue aina ya watu ulionao, au limekuja kukufundisha wewe uje kuwa historia baadaye kwa wengine. Mara nyingi mimi nimekuwa nikiwa nawaambia watu kwamba unachokipitia wakati huu inawezekana kabisa kuna mtu utakuja kumpa kama mfano kesho, kwamba hata mimi unavyoniona na hii ngozi ngumu, nilipitia moja, nilipitia mbili, nilipitia tatu. Kwa hiyo mapito tunayokutana nayo yawe tu ni mafunzo ya kutufundisha kwamba tutakuja tu kuimarika baadaye. Lazima tukuja kuwa imara. Na wakati mwingine tunapitishwa ndio hivyo, tuwe imara, tena imara kweli, imara sawa sawa. Kinyume na hapo tutashindwa kufika. Hisia zetu zinatupelekea wakati mwingine kutamani kugombana, zinatupelekea wakati mwingine kutamani kujibizana na mtu, inakupelekea wakati mwingine kutamani hata kuondoka hata mbele ya uso wa watu, sasa niende mbali, nikakae mbali huko kwa sababu kuna vitu yananitokea. Sikushauri. Jifunze kuufundisha moyo wako kubeba vitu. Jifunze kuufundisha moyo wako kwamba hili nalo nililonalo leo litapita, kwa sababu maisha kazi yake ni kutufundisha, tunajifunza, yanaenda, tuna improve, tunatembea. Ikitokea umeanguka, ni kwa wakati huo. Inuka, jikung'ute, ondoka zako. Usikae hapo ulipoangukia kama gunia, umekaa kama msumari, ukitegemea kuna mtu atakuja kukuinua au atakuja kukufanyia muujiza. My dear, unaendelea kupoteza nguvu zako, unaendelea kupoteza muda wako. Jitafutie baraka zako tu, jitafutie baraka zako, jitengenezee furaha yako. Kae ukijua tu Mungu anakuangalia na Mungu anakupenda sana. Mungu anampenda kila mtu.
Kwa unalopitia leo my dear, kesho haliwezi kuwa hilo. Ulivyokuwa jana naamini tofauti na leo, na utakavyokuwa kesho tofauti kabisa na ulivyokuwa leo. Kwa hiyo hakuna kitu kinachodumu milele, hata mimi na wewe hatutadumu. Siku yetu ikifika tutaondoka tu hapa duniani. Kuwa positive, jifunze kupokea mambo, maisha yaendelee mbele. Mungu akubariki sana katika mapambano yako. Tunza moyo wako, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Barikiwe sana.